Namna eneo la Nandi katika bonde la Ufa linafahamika sana kwa kilimo cha majani chai pamoja na mahindi, lakini bei duni ya mahindi pamoja na changamoto zingine zinazokumba sekta hiyo zimelazimisha baadhi ya wakulima kuingilia kilimo cha kahawa ili kuimarisha pato lao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na maelezo zaidi.
Kilimo cha mahindi kimeshamiri sana katika maeneo mengi ya bonde la Ufa, hususan kaunti ya Nandi. Hata hivyo, wingu la mabadiliko limeanza kutanda katika eneo hili kufuatia changamoto zinazokumba kilimo hicho. Wakulima wameanza kushabikia kilimo cha kahawa.
Nilikuwa mkulima wa mahindi, tulikuwa tukilima na mzee, tuko na watoto shuleni, lakini ilifika wakati nilipata rafiki akanionyesha hii siri ya kahawa, akanileta hapa, akaniongelesha, akanionyesha, nikakubali, nikapanda pointi 3. Vile tulipanda hiyo pointi 3, tukavuna mavuno ya kwanza, tukavuna gunia 2, tukaleta hapa, ikapimwa. Mwisho haikuwa muda mrefu nikapewa 50,000.
Watu walikuwa wamezoea mahindi sana, lakini mahindi haina malipo mazuri. Kwa mfano, an average Kenyan coffee farmer production wise is 2 kilograms per tree. That's the average for the Kenyan coffee farmer. But we have very good coffee farmers who get an average, who get at around 40, they go up to around 40 kilograms of cherry per stem.
Aidha, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na hali ya anga yameathiri sekta hiyo. Baadhi ya wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha kahawa wameanza kufurahia matunda yake kutokana na hitaji kubwa la zao hilo.
Ukipanda mahindi eka moja unaweza pata maximum of 40 bags, na hiyo 40 bags ukiuza you cannot even get 100,000. But coffee, ukipanda coffee 1 acre, you plant 1,000 stems, and when you get 10 kgs per stem, you will be having 10,000 kilos.
Wakulima sasa wametakiwa kuongeza ekari za ardhi kwa upanzi wa kahawa, huku wakitakiwa kuzingatia uzalishaji wa zao bora.
As a company, our mill can handle up to 8 tons per day, and we haven't reached that potential yet. So if we have more people bringing in their coffee, we'll be able to maximize our potential. And as statistics have said, 5% of the coffee that is produced in Kenya is only used here in Kenya. We still have a 95% market out there.
The coffee is supposed to be checked by the quality department, whether the coffee is within the standard, because you can receive coffee when it's wet and then you mill and then it fed very fast.
Takwimu za mwaka wa 2018 na 2019, Kenya iliuza zao la kahawa kwa mataifa ya kigeni 49, huku Ujerumani ikiongoza kwa kununua takriban tani milioni 1. Gabriel Kudaka, NTV.